Wake ya saba. Marko sura ya 7 mstari wake wangapi?
Sura ya 7 mstari wa 20 mpaka 23.
Marko sura yake ya 7, sura ya 7 mstari wa 20
20 mpaka 23.
Marko sura ya 7 mstari wake wa 20 hadi 23, maandiko yanasema hivi: Akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. 21. Kwa maana ndani ya moyo wa mtu hutoka mawazo mabaya, uasherati. 22. Wivu, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu.
Yesu asifiwe.
Amen.
Anatuambia akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtumiacho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe tena.
Amen.
Pengine wewe utakuwa ni mtu ambao unatawaliwa na wivu sana. Sasa hiyo wivu iliyomo ndani yako, ipo siku na saa itakutawala, itaonekana nje ya watu, watakuona huyu mtu ni wa wivu. Yesu asifiwe.
Uko vizuri.
Yesu atukuzwe.
Amen.
Hicho kitu ambacho kilicho ndani yako, ipo siku na saa kitatoka, watu wataona kile kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu atukuzwe.
Amen.
Sasa sisi inabidi tuwe saa zote matendo yetu tusiwe tunafanana watu wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Uko vizuri.
Kwa maana dhambi ndiyo iliyomtenga Mungu na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mahusiano ya Mungu na mwanadamu ndipo ambapo alikatika wakati mwanadamu alikwenda akatenda dhambi. Yesu asifiwe. Alipotenda dhambi, shetani alikuja akamshauri, akili ikamtuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akili ikamtuma, ndipo ambapo akaona kwamba tunda hili linafaa kuliwa, likalwa. Na hapo ndipo palipokuwa anguko la mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu atukuzwe.
Amen.
Na hapo ndipo palipokuwa anguko la mwanadamu. Kipindi kile kikaisha, tukafika kipindi cha leo, bado tunaishi maisha ya dhambi. Yesu aturumie.
Roma.
Yesu aturumie. Ilibidi tuchukue mfano pale mwanzo alipofanya ile dhambi, ili sisi tukapata kutakasika katika kizazi cha leo. Yesu asifiwe.
Amen.
Ilibidi tuchukue mfano pale, maana ukisha tena dhambi utagundua kwamba hiki kitu alichotenda mtu fulani ilikuwa ni dhambi, acha na mimi nisikifanye, baadaye nikija nikitia watu wengine katika hasara. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema kuna wivu, kuna uasherati, kuna mawazo mabaya. Hivyo vyote ni vitu ambavyo vilivyo ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo vyote ni vitu ambavyo vilivyo ndani yetu. Na sana sana sisi vijana, sisi wote, lakini sana sana vijana ndio wanaotawaliwa na vitu hivyo. Wivu. Wivu ni mbaya sana. Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi ukapenda kuona mtu mwingine anafanikiwa. Ukiona anafanikiwa ni lazima utamfanyia chochote kile ili akapate kushuka, wewe ukapate kupanda. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu atukuzwe.
Uko
Ili wewe ukapate kuonekana kama wewe ni mkubwa kuliko yule, utamfanyia tukio fulani ili uonekane kwamba huyu mtu anaweza. Yesu aturumie sana.
Roma.
Yesu aturumie.
Roma.
Sasa hayo yote tunafanya ni uasi. Kwa maana uasi ndiyo dhambi. Yesu asifiwe.
Amen.
Uasi ndiyo dhambi. Sasa sisi ni watu wa Mungu tulioumbwa kwa mfano wake. Tukiumbwa kwa mfano wake, inabidi hata matendo yetu yamfanane yeye. Matendo yetu inabidi yamfanane yeye, kuongea, kufikiria, kufanya vyovyote vile. Vile vinaletea Bwana utukufu. Yesu asifiwe. Maandiko yanatuambia kwamba ulapo, utendapo, hayo yote yawe yanaletea Bwana utukufu.
Ukiwa unafanya kitu ambacho kinacholetea Mungu mapenzi nani matendo mazuri au matunda mazuri, wewe uko kivyako unafanya vitu vilivyo halali machoni pako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Unafanya vitu vilivyo halali machoni pako wewe mwenyewe, na vitu visivyotokana na Mungu, visivyotokana na Mungu, hivyo vitu waga havileti matunda mazuri mbele ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiongelea kuhusu upendo, upendo kuna aina nyingi kuhusu upendo, lakini mtu anajua jinsi atakavyotumia upendo wake binafsi, maana ni kitu ambacho kilicho ndani yake. Ina maana atakitumia kile kitu kwa jinsi anavyojua yeye. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu atukuzwe. Kuna kupenda vitu vingi, kuna kupenda kuua, kuna kupenda kula, kuna kupenda vitu vingi. Yesu atukuzwe.
Amen.
Lakini upendo wako uanze kwa baba yako, kwa sababu ukishaenda kule kwa baba yako aliye mbinguni utajua maana ya upendo wa kweli ni nini. Yesu asifiwe.
Amen.
Utajua maana ya upendo wa kweli ni nini, pasipo wewe kwenda kuangamiza wengine, kupenda kuangamiza wengine kwa sababu wewe uonekane wewe ni mkubwa kwa wengine. Yesu atukuzwe.
Amen.
Yesu atukuzwe.
Amen.
Soma Luka 12 mstari wake wa 10.
Luka 12
Mstari wa 10.
Tunasoma katika jina la Yesu. Luka 12 mstari wake wa pili.
Wa 10.
Luka 12 mstari wa 10.
Ndio.
Luka 12 mstari wa 10, maandiko
Sura 12 mstari wa 10.
Luka 12 mstari wa 10, maandiko yanasema hivi. Tunasoma katika jina la Yesu. Hata andiko hili hamjalisoma?
12 mstari wa 10.
Okay. Luka 12 mstari wa 10.
Na kila mtu atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali aliye kufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliyenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, lakini yule anayemkufuru Roho Mtakatifu huyo hatasamehewa. Tunajua sisi kumwendea Mungu ni chaguo letu sisi binafsi, lakini jinsi tutakavyotenda matendo yetu katika wokovu wetu ndio atahakikisha kwamba huyu mtu ni mtu aina gani. Yesu asifiwe. Na matendo yako ndiyo yatahakikisha kwamba huyu mtu ameshaokoka kweli. Yesu asifiwe.
Amen.
Kuongea kwako kutaonyesha kwamba huyu mtu bado hajaokoka, maana anadai kwamba ameshaokoka, lakini bado anaongea maneno machafu. Yesu aturumie.
Aroma.
Mavazi yako unayovaa utaonekana kwamba wewe mbele yako wewe ni halali, lakini watu wanapokuona umeshaambia mimi naokoka, lakini angalia mavazi unayovaa. Yesu aturumie. Mwanaume, mwanamke, unavaa suruali iko humu chini ya matako, alafu unasema eti ndio style za leo. No style za leo hizo ni vitu ambavyo sisi wanadamu tulivyojijengea sisi wenyewe. Hayo mavazi hayakuwaji kuanzia zamani. Yesu asifiwe. Mavazi hayo hayakuwaji, ni vitu tulivyoanzisha sisi wenyewe na akili yetu, tukajituma kwamba sisi mavazi haya ni fashion, fashion. Okay, fashion ambayo inayoleta machukizo mbele ya Bwana ni bure. Sasa tunafanya uasi, makubaliano sisi yetu na Mungu tumekwisha kuyakata. Alafu baadaye unapopita katika shida unaanza Mungu atanisaidia. Sikia, maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele ya Mungu. Yesu asifiwe. Maombi ya mwenye dhambi ni kelele. Kwa hiyo ili wewe ukapate kwenda kwa Bwana, takasika kwanza au tengeneza na mwenzako, kisha uende kwa Mungu muombe msamaha au vyovyote ulivyokwenda kumfanyia, ili ukapate kusamehewa, ili akapate kutimiza kile ambacho unachomuomba. Usiende kwa Mungu wakati wewe ni mchafu. Yesu aturumie. Yesu aturumie. Usiende kwa Mungu wakati wewe bado ni mchafu, ni mchafu, kwa sababu utaomba vyovyote unavyotaka.
Lakini maombi yako hayatasikilizwa. Sisi ni vijana, tunapaswa kuwa tunachukua kila kitu. Sisi ndio wenye nguvu, tuna nguvu kushinda hata wazee wetu. Lakini tazama jinsi nguvu zinavyotumiwa. Hali ya kiovyo sana. Yesu aturumie.
Roma.
Hali ya kiovyo sana. Sisi ndio ambao tunabidi tuchukue chochote, mamlaka yote ambayo Mungu alikwenda kutupatia imo ndani yako. Imo ndani yako, lakini hayatafunguka mamlaka hayo kabla wewe hujafunguka au hujafungua moyo wako kwa Bwana akapate kuingia ndani yako, atawale maisha yako wewe. Utajaribu kufanya miujiza yote, lakini utachekwa mbele ya watu.
Amen.
Yesu aturumie.
Amen.
Utajaribu, na ndipo ambapo watu wengi waga wanajikuta wao kama ni mabosi wanapojaribu kufanya kitu fulani, kama hakikutimia kama jinsi walivyotaka wao, watachekwa na sura yao hawataoneshaga mbele ya wale watu. Kwa nini unataka kufanya kitu ambacho huna uwezo nacho? Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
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 Dhambi inakufanya mahusiano yako wewe na Mungu yakatike, na matendo yako ndio yanahakikisha kwamba huyu mtu ni mtu aina gani. Ukiwa mtu mwenye matendo mema, ukiwa mtu wa kutimiza mapenzi ya Bwana, umeisha takasika. Wewe hata uombe kwa mara ngapi kwa Mungu wako, hata kusikia na hatakupa. Lakini ukiwa mwenye dhambi, utaomba lakini usitegemee chochote. Utaomba lakini usitegemee chochote kile. Yesu asifiwe. Yesu atukuzwe.
Amen.
Yesu asifiwe tena.
Amen.
Soma Mathayo 5 sura ya 5 mstari wake wa 16.
Mathayo
Sura ya 5 mstari wa 16.
Mathayo sura ya 5 mstari wake wa 16. Maandiko yanasema hivi: vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Amen. Yesu asifiwe.
Amen.
Anakuambia kwamba vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, yamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Usifanye vitu ambavyo akili yako inavyokutuma wewe. Usifanye vitu ambavyo kitu ambacho kilicho ndani yako kinakutawala. Inabidi utawale kile kilicho ndani yako wewe, kwa sababu kikisha kutawala utakuja kutenda vitu visivyokuwa vya halali. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu atukuzwe.
Maana.
Utakuja kufanya vitu visivyokuwa vya halali, usharati, nini, wivu, vitu vingi, vitu vingi. Na hayo yote utayatenda kama hujajua wokovu ni nini. Hayo yote utayatenda kama hujajua wokovu ni nini. Maana unapojua wokovu, hayo yote utatambua unayoyatenda ni dhambi. Hata kuvaa masuruali, mavazi ya kukubana, utajua kama ni dhambi. Lakini usipojua ukweli, wewe bado hujaokoka. Ina maana huduma ambayo uko unafanya ni bure, wewe acha tu. Huduma ambayo uko unafanya ni bure. Kama unaimba kwaya wakati wewe unajiona kwamba ni mtakatifu wa siku ya Mungu, wewe uache, kwa sababu huleti matunda mazuri. Na huo mti ambao unaleta matunda mabaya unakatwa na kutupa motoni. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mti ambao unaleta matunda mabaya unakatwa na kutupa motoni. Sasa wewe usiwe hiyo mti. Usiwe hiyo mti. Uwe mtu ambaye unaleta matendo kama jinsi Mungu alivyokuwa kusema. Yule anayedumu katika wokovu atapata zawadi aliyoandaliwa na Baba yake aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tukiwa watu wenye dhambi hatutapata chochote, na faida yetu ni nini? Ni moto. Na Mwenye moto adumu milele, kwa sababu ni maisha ya milele, na maisha ya milele ni maisha ambayo haishaki. Yesu asifiwe.
Amen.
Ni bora upate uzima wa milele kuliko kwenda motoni. Tunakuja mbele yako kwa siku ya leo, tunakuja tunakwambia dhambi ni nini. Tekeleza kile unachokwenda kushauriwa na watumishi wa Mungu, kwa sababu unapotekeleza na ukisha yafanya utajua wokovu ni nini. Ina maana yule mtumishi amesha kuokoa maisha yako. Lakini ukiendelea kusikiliza, twende huku bro, tufanye hivi bro, twende kuiba bro, faida yako wewe ni moto, kwa sababu ulikuja hapa duniani utimize kusudi ambalo Mungu alivyokupatia ufanye. Lakini kutokana na kusudi ulikwenda ukafanya vitu vilivyo kinyume na mapenzi yake. Ina maana wewe umefanya uasi. Yesu asifiwe. Ina maana wewe umefanya uasi, na uasi ni dhambi siku zote.
Amen.
Na ukishafanya uasi, kwa maana uasi ni dhambi, na mwenye dhambi hatupo motoni, si vile?
Yeah.
Sasa inabidi tutengeneze matendo yetu ya mtukuza Baba yetu aliye mbinguni. Amen.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu atukuzwe tena.
Amen.
Inabidi tutengeneze. Soma Yohana wa kwanza sura kila pili mstari wake wa 15 mpaka 17.
Yohana wa kwanza
Sura ya pili wa 15 mpaka 17.
mstari wa ngapi? Yohana wa kwanza sura yake ya pili mstari wake wa 15 hadi 17 inasema hivi: msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Ishia kwanza hapo. Msiupende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Kwa maana mtu akiupenda ulimwengu, ina maana kumpenda baba yake aliye mbinguni hakumo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakumo ndani yake.
Uko vizuri.
Kama jinsi nilivyokwenda kusema, upendo unatoka ndani ya mtu na mtu anajua jinsi atakavyotimiza upendo wake yeye. Mtu ndiye anajua jinsi atakayotumia upendo wake. Pengine utatumia kwa njia yako unayojua wewe, lakini usimsahau Baba yako aliye mbinguni. Upendo wa kweli unatoka kwake, kisha mengine baadaye. Maana mambo ya dunia ni ya mengi, hayadumu, yanaisha, yanapita, yani yanapisha.
Oh yes.
Mambo ya dunia yanapita. Ina maana kama ni tamaa mbaya inapita, kama ni wivu inapita. Bwana Yesu asifiwe.
Uko.
Ulipewa uhai, uko naona, uko nasikia, uko natembea, lakini unachotaka kingine kinini kwa Mungu? Badala wewe kumrudishia utukufu, unaendelea kufanya uasi na dhambi. Unaendelea kufanya upumbavu ambao hutaki kuambiliwa kwamba unatenda dhambi.
Amen.
Alafu ukisha shauriwa na kuwa niambia maandiko yanavyosema hivyo. Mungu akurumie sana. Usidharau mtu anayekushauri, badilisha maisha yako unayotia katika Mungu. Usimdharau huyo mtu, kwa sababu huyo mtu hataki kifo na ukapate kudumu katika moto, bali ukapate kudumu katika uzima wa milele.
Amen. Amena, amena.
Yesu asifiwe.
Amen.
Ukapate kudumu katika uzima wa milele. Hasa ukiwa na marafiki ambao wanaokushauri unakwenda kutenda vitu visivyo halali, visivyoonekana matunda mazuri mbele ya Bwana, wewe unadumu katika moto. Na hakuna mtu anayetaka kudumu katika moto hapo. Mimi na uhakika 100% hakuna mtu anayetaka apitie kwenye mateso tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu anayetaka apite katika mateso. Lakini kutoka matendo yako utapita, kwa sababu matendo yanalipwa vile vile ilivyokuwa na matendo yako yaliyokuwa hapa chini ya jua, ndivyo jinsi utakavyolipwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndivyo jinsi utakavyolipwa kutokana na matendo yako uliyotenda hapa chini ya jua. Yesu asifiwe. Endelea.
Amen.
Shuka 16.
Okay, 16 inasema hivi. Maana tunasoma ni waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 16.
Yohana. Ndio.
Inasema hivi: maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na Kiburi cha uzima havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hayo yote hayatokani na Baba yenu aliye mbinguni, bali yanatokana na vitu vilivyomo katika dunia hii. Tamaa ya mwili, tunajuaga madhara ya tamaa ya mwili mwisho ni nini?
Uasi ni dhambi.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu atukuzwe.
Amen.
Huko ndio madhara. Unaweza kuona kwamba unafanya mambo mema, lakini haujui wapi ambapo tamaa hii inapokupeleka, na kama utambui nini ambacho kitakwenda kutokea mbeleni, wewe umekwisha kwenda kuanguka, kwa maana ulishaambiliwa hata kufanya hivyo, lakini upendi kusikiliza. Tamaa imesha kutawala mwili wako mzima, hupendi kuambiliwa, hupendi kusikilizana.
Uko vizuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Hupendi kufanya vyovyote, bali unasikiliza vile ambavyo tamaa itakwenda kutuma, na madhara yake ni kufanya nini? Ni kutenda dhambi. Na aliye wa dhambi machoni pa baba yake ni mchafu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliye mwenye dhambi kwa baba yake ni mchafu. Ili wewe ukapate kukanyaga ufalme wa mbingu, takasika kwanza, ukaoge, ili wewe ukapate kuingia katika ufalme wa mbingu. Lakini kama hujatakasika au kama hujakuwa vizuri na watu wote au hujakuwa vizuri na baba yako, usitegemee kupakanyaga huku mbinguni, ambapo kila siku watu wanasemaga semaga tutaenda mbinguni, tutaenda mbinguni, tutaenda mbinguni, Mungu anasaidia, Mungu anafanya hivi. Wewe unaongea lakini ujue madhara ya hivyo vitu ni nini. Ilibidi ufanye nini? Utimize kanuni gani ili ukapate kupafika. Bwana Yesu asifiwe. Ili wewe ukapate kupafika, ilibidi utimize kanuni gani ambazo Mungu alikuwa akakutilia.
Amen.
Na hizo kanuni amekwisha kwenda kutilia, lakini bado uasi unaendelea kufanywa. Yesu aturumie.
Amen.
Yesu aturumie tena.
Huruma.
Bado uasi unaendelea kufanywa. Dhambi inaendelea kutawala mwili, inaendelea kutawala mwanadamu. Yesu aturumie tena.
Huruma.
Yesu aturumie.
Huruma.
Shuka 17.
17 inasema hivi, tunasoma katika jina la Yesu. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu milele.
Amen. Kwa maana dunia na vyote vilivyo vyote vinapita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana wewe usijione kwamba leo unatawala magari, unatawala nini. Usizani ya kwamba hivyo vitu ndio kibali cha wewe kwenda mbinguni. Hicho sio kibali cha wewe kwenda mbinguni, bali ni mazingira uliyokwenda kujiandalia wewe mwenyewe. Ni mazingira ambayo ulikuwa ukajiandalia wewe mwenyewe. Lakini mazingira ambayo tuko tunajitengenezea wanadamu, mazingira gani ambayo tutakuwa tunajitengenezea kujua kwamba wewe, vitu ambavyo vinakuwa vinanishangaza, mtu anajua kwamba Mungu ndiye msaada, Mungu ndiye kila kitu, lakini bado anafanya upumbavu. Akiuma nitaenda kwa Mungu, akipita kwenye kajaribu kidogo nitaenda kwa Mungu, akifanya hivi nitaenda kwa Mungu. Lakini angalia mambo ambayo anafanya huyo mtu ambaye unamwamini na unamwamini, lakini matendo yake hayatokani na jinsi alivyokuambia. Kweli atakupatia kitu ambacho unachomwomba?
Hakuna.
Hatakupa kitu ambacho unachomwomba. Unamwamini, muamini Mungu kwa moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umwamini. Mathayo anapenda kutuambia mpende baba yako na moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Tumpende baba yetu kwa moyo wetu wote, kwa sababu usipompenda Mungu, wewe faida yako ni maisha ya shida. Na ili wewe ukapate kutakasika katika ulimwengu wa leo, ilibidi uachane na mambo ya ulimwengu. Uachane na mambo ya ulimwengu ili wewe ukapate kutakasika, kuonekana mtu, hata kuonekana mtu wa muhimu mbele ya watu. Ilibidi ufanye tukio fulani ambacho kinaonekana huyu mtu hata nikimpeleka kwenye tatizo fulani siwezi nikamwacha. Ilibidi ufanye tukio fulani ambao watu watakuamini hapo.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu atukuzwe.
Amen.
Lakini wewe ukiwa mwenye ambaye unaendelea kufanya upumbavu ambao watu wengi hawaoni, ambao inawaletelea hasira kila saa, hivyo utasamanishwa na wanadamu kabisa. Japokuwa wanadamu wengine ndio wanakuwa wanafanya wengine wakapata kudumbukia. Utasamanishwa na wanadamu wengine. Saa ngapi atakwenda kusikiliza? Saa ngapi watakwenda kusikiliza kwa mambo ambayo uko unafanya, vitu ambavyo uko unaongea, vitu ambavyo uko unaona, watakusikiliza saa ngapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hutasikiliziwa kama hujajitengenezea mazingira yako kuonekana huyu mtu ni mtu aliyetuma kwenye kusudi fulani, ni mtu aliyetuma kutimiza kusudi la Bwana. Kila mtu atakuja kwako na kupigia magoti, na ndicho ambapo kila mtu anapendaga mtu aje akakusujudie wewe, mtu aje akakupigia magoti, mfalme, na kuletea kitu fulani hivi na kuletea kitu fulani. Hivyo ndivyo ambavyo hivyo vitu waga vina watu wengi waga wanapenda, lakini watu wanaforce kufanya vitu hivi, na hayo yote hautayapata kama hujaenda katika nyumba ya Bwana, bali hautayapata hata utafute nini, hautayapata vyovyote. Mtu aweza kuja kukushuhudia. Tunamshuhudia Mungu wetu kwa sababu ndiye aliyekuja akatuokoa, akamtuma mwanawe wa pekee ili sisi sote tukapate kupata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ndio maana tunamsujudia, ndio maana tunamuomba kila siku, kwa sababu tukio aliyofanya ni yanapita akili zetu zote. Yesu asifiwe.
Amen.
Ni vitu vinavyofanya, na ndio maana sisi tunakuja mbele zake, tunampigia magoti, tunamlilia, kwa sababu mambo alitenda hata akamtoa mwanawe pekee, ila kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ndio maana tunamsujudia Mungu wetu. Ingelikuwa eti Mungu hakufanya hivyo vyote, hatungemsujudia, lakini kwa sababu alitenda tukio kama hilo, ndio maana tunamsujudia, tunamwamini kwamba Mungu ndiye muwezo wa yote. Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana kulikuja amri 10 za Mungu. Amri 10 za Mungu, sidhani kwamba wewe kwa sababu unazitimiza ndio ungali sawa Bwana. Ni yule atimizaye makusudi ya Bwana. Unazitimiza makusudi na unazifata. Usikuwa unazifata amri na huku bado unatenda matendo mabaya, hapo hujatimiza Bwana. Kufanya amri za 10 zimekuja kwa sababu kutengeneza mazingira yako wewe, pengine na mwanadamu, pengine na mtu yoyote ule au kitu chochote kile, ni kuhakikisha kwamba huyu mtu kweli ameshaokoka. Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kuhakikisha kwamba huyu mtu kweli ameshaokoka, na ndio maana hizo amri zimekuja. Lakini amri zinakuwa zinatazamwa kwa kawaida, kwa njia ya kawaida sana. Hivi vitu tunavyokuwa tunavidharau ndivyo vitu ndio njia zetu za uzima wa milele. Ndiye msaada wetu ambao tutakwenda kuupata, ndiyo kimbilio chetu ambacho tutakwenda kukimbilia, lakini tunakidharau. Wenye dhambi hawatadumu milele. Wenye dhambi faida yake kila siku, usitegemee matunda mazuri. Kwa wenye dhambi usitegemee matendo mazuri. Tena dhambi omba msamaha hapo hapo, kwa sababu utakuwa umeshatakasika. Unatenda dhambi unasaulika, unatenda nyingine unasaulika, unatenda nyingine unasaulika. Yesu atuhurumie.
Roma.
Inabidi tutakasike muda wote, ili sisi tumuone Mungu wetu aliye mbinguni. Tutakasike, tujioshe, tuwe tu, yani kila kitu ambacho tutakwenda kufanya kiwe kinamletea Bwana utukufu. Chochote ambacho tutakwenda kufanya kiwe kinaletea Bwana utukufu. Kwa maana bila matendo sisi hatutaonesha kwamba sisi ni watu wa aina fulani, na mtu atakuchukulia kwa wa kawaida wakati wewe sio wa kawaida. Yesu atuhurumie.
Roma.
Ili sisi tuhakikishiwe na watu kwamba sisi tumeshafanya kitu, sisi ni watu wa aina fulani, matendo yako yahakikishe. Tusio tunafanya vitu ambavyo vitatuonesha aibu mbele ya watu. Tusio Tunafanya vitu ambavyo vitatuonyesha aibu mbele ya watu. Sisi ni wazaliwa wa mbinguni, tulitoka mbinguni. Na hivyo hivi jinsi tulivyotoka mbinguni tena turudi mbinguni, si vile? Turudi mbinguni, na ili turudi mbinguni ilibidi tutafute tiketi yetu au kibali chetu. Na sio mengi, ni kutimiza tu makusudi.
Amen.
Ni kutimiza tu makusudi yake, sio mengi. Lakini wengi wanaonaga kufanya kazi ya Bwana kwamba watu wengi watakucheka, kwamba watu wengi watakudharau. Lakini usisahaulike kwamba kudharaulikwa na kupigwa mawe ndiyo asili ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe.
Uko vizuri.
Kudharaulikwa, kupigwa mawe. Tazama, Yesu alikufa msalabani kwa sababu yako. Alitungwa msumari kwa sababu yako wewe, ili wewe ukapate kuokolewa dhambi zako. Amepita mateso mengi. Wengi walimpiga mawe, wengi walimtemea mate, akatiliwa mpaka msalabani, kwa sababu wewe tu ukapate kupata neema, ili ukapate kutakasa siku yako au jitakase mwenyewe. Lakini hayo yote wema ambao tuliofanyiwa na Mungu wetu, bado tunaona sasa vile amekuja karibu muda wake tu. Tunaona kama vile alikuja kuharibu muda wake, ina maana kila anachokwenda kufanya amejifanyia kwa sababu yake yeye, sio kwa sababu yetu. Lakini kwa yote tunajua alikuja kufanya kwa sababu yetu. Yesu asifiwe. Yesu atukuzwe.
Amen. Amen.
Tusiwe wenye dhambi. Tusiwe tunatawaliwa na vitu vilivyo ndani yetu. Kwa sababu vilivyo ndani yetu vitatoka nje na watu wataona kama huyu mtu kumbe ndiyo asili yake hii. Ukiwa unatumiwa na vitu kama hivyo, wivu, wewe ni mtu mchafu. Tazama watu wengi jinsi wanavyokuwa wakifanya kazi kwa Mungu kabisa na wanalipwa matunda yao pale pale. Kwa sababu gani? Mahusiano yao wao na Mungu yako connected, ina maana yako pamoja, wanasikilizana. Lakini mwenye dhambi hataomba, lakini kama bado hajatakasika ni bure. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu atukuzwe.
Uko vizuri.
Mimi naja mbele zenu, mtaniona mimi kama ni mdogo kwenu, ni kijana ambao mtakuwa mnanichukulia kawaida, lakini msidharau maneno ambayo niko nawaambia. Msidharau maneno ninayokuwa nawaambia, kwa sababu maneno ninayokuwa naongea si kwa akili zangu, havitoki kwa akili zangu. Mzee wa mbinguni ndio aliandaa neno la leo.
Amen.
Mzee wa mbinguni ndio aliandaa maneno ya leo, ili watu wakapate kujua kwamba mambo wanayokuwa wanatenda wao wanachunguza kwanza wanapokuwa wanajitenda dhambi. Chunguzeni kwanza hiki kitu ninapokifanya madhara yake ni nini mbeleni. Wengi wanafanya bila kufikiria, wanapelekwa tu. Unaweza ukapelekwa na rafiki, lakini huko mbele unakwenda kufanya dhambi na unasema ah, kawaida ba, kawaida. Lakini ujue kama yanaandikwa pale, wewe kumwomba Mungu nitoe katika kitabu cha hukumu na unitie katika kitabu cha uzima, wewe bado unaendelea kuchukulia kawaida, haujajua matokeo yake ni nini kutenda dhambi. Yesu aturumie. Yesu aturumie tena.
Huruma.
Hujajua matokeo yake ni nini kutenda dhambi. Palipo na sheria ndipo palipo na dhambi, na mtu asiyetimiza sheria ina maana ndipo ambapo palipo na dhambi. Kama hakuna dhambi, kila kitu ni halali. Kila kitu ni halali kufanya, lakini panapotiliwa na sheria, usifanye hiki kitu fulani na usikifanye, kwa maana unapokifanya umeshafanya uasi, makubaliano yako wewe na Mungu yamesha katika. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu atukuzwe.
Amen.
Makubaliano yako na Mungu yamesha katika. Na ndipo ambapo utatazama jinsi mwanadamu jinsi anakuwa anahangaika. Ndipo ambapo utakwenda kutambua kama mwanadamu waga anahangaika kwa kutenda mabaya, kwa kutenda vitu visivyompendeza Baba yetu aliye mbinguni.
Alikuwa ni mtu ambaye aliua watu wengi. Alikuwa akidharauliwa na watu, alikuwa akidharauliwa kuona kama vile ni mtu mchafu. Lakini angalia kitu alichokuja kufanya mwisho. Yalikuwa ni mambo ya hatari. Kila mtu alimshuhudia. Kila mtu alimwamini. Kwa sababu gani? Aliachana na mabaya, akamfuata Mungu.
Amen.
Watumishi wengi wa zamani walikufa kwa sababu ya Kristo. Walipigwa mawe. Stefano ndiye aliyekuwa akipigwa mawe na Paulo, lakini alikufa msalabani akiwaambia kwamba Baba wasamehe hawajui walitendalo. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu atukuzwe.
Amen. Amen.
Usitegemee ukiokoka, usitegemee usalama. Kama utaokoka, kama ni jaribu zitakujia, kama ni vyovyote vitakujia. Ukidumu katika uokovu, hayo yote utayashinda. Kwa maana Yesu alishinda mauti. Wewe ni nani ukose kushinda jaribu? Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu aliushinda mauti.
Amen.
Wewe ni nani usiokosa kushinda jaribu? Yesu atukuzwe.
Amen.
Tuwe watu wenye kuleta mifano mizuri mbele ya watu. Tukiwa tumeokoka tuonyeshe mfano kama tumeokoka. Kwa maana tukiwa tunatenda kazi ya Mungu na huku sisi ni wanafiki, matunda yetu hatutayapata. Na kazi ambayo tulikuwa tukitenda ni bure. Na mwishowe ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti, ukifa na lote. Fanya mema ili ukapate kupata zawadi uliyoandaliwa na Baba yako aliye mbinguni. Fanya dhambi ili ukapate kupata zawadi uliyoandaliwa na mzee aliye mbinguni. Kwa sababu yeye ndiye analeta malipo. Malipo hayatoki hapa duniani. Malipo yanatoka kwa Baba yetu aliye mbinguni. Na siku hiyo ya mwisho ndipo siku ambayo utakwenda kupata malipo yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa unanidharau katika siku ya leo, lakini utakwenda utakumbuka kijana mmoja alisimama hapa akalitoa neno lake, neno la Mungu, wewe ukalichukulia poa. Lakini usijue kwamba haya ninayoongea katika siku ya leo ndiyo ambaye itakuwa atakuokoa maisha yako, maisha yako ambayo itakuja mbeleni, ndiyo ambaye atakutia mahusiano yako wewe na Mungu yakakuwe tena kama jinsi alivyokuwa zamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usidharau mambo unayokuwa unaongea katika siku ya leo. Usiadharau. Narudia, aliyeandaa hii sio mimi, ni mzee wa mbinguni. Ni mzee wa mbinguni ndio aliandaa neno hili. Tukapate kutakasika bado mapema. Tukapate kutengeneza bado mapema. Kwa maana unapopitia katika kifo, muda wa kutengeneza utakuwa umeshaisha. Na hutapata tena nafasi ya kutengeneza. Na mwishowe ni mauti. Na hakuna mtu anayetaka kuwa kwenye moto. Hakuna mtu anayetaka apitie katika shida. Anatoka duniani kwenye shida. Tena tena anapofariki, tena tena ende kuta shida nyingine. Yesu atuhurumie. Yesu atuhurumie tena.
Roma.
Kwa ilibidi tukapate kupata uzima wa milele, tutengeneze mazingira yetu sisi na mzao mbinguni, ili sisi tukapate kupata uzima wa milele uliokwenda kuandaliwa kwa sababu yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukapate kutengeneza mazingira yetu, Baba yetu aliye mbinguni atatusaidia. Sikia, wana wa Israeli waliteswa na mfalme Farao, lakini alikwenda wakawatoa katika Misri, akawapeleka katika mchi ambao uletayo matunda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa sababu gani? Mungu haja kuchoka. Wewe unaweza ukamchoka Mungu, lakini bado Mungu haja kuchoka, na kusudi lake mpaka utalitimiza. Mungu akisha kupenda, unajua unaweza ukafanya vyovyote, lakini huwezi ukamkimbia. Kama ni kusudi ambalo Mungu amesha kutilia utalitimiza, ina maana hautakufa mpaka utimize kusudi aliyokwenda kuandalia, mpaka utimize lile aliyokwenda kuandalia. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu atukuzwe.
Amen.
Tutengeneze njia zetu, tuyanyooshe mapito ya Bwana, na Bwana alibariki neno lake.
Amen. Amen.